Kucheza katika hatua ya nusu fainali dhidi ya Yanga African siku ya kesho.
Hii ni picha ambayo imekuwa ikizagaa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakiwa wanazungumza mengi sana. Unajua, wiki moja iliyopita kulikuwa na story ya ile story ya Maulid Kitenge kurudi Wasafi pamoja na Gerard Mhando ambaye alikuwa mtangazaji wa EFM wameenda Wasafi.
Hao ni wachezaji wa Marumo wakiendelea kufanya warm up, kuweka mwili sawa, kuweka viungo vyao sawa kuelekea mchezo wa kesho. Kwa unavyotazama tu Marumo unagundua ni timu ya aina gani.
Sasa kulikuwa na kama bifu fulani ya Majizo pamoja na Diamond Platnumz.
Ni wachezaji ambao kidogo wameonekana wako vizuri sana ki physical, ki fitness wako bora zaidi, na hata ukimtazama mchezaji mmoja mmoja unaonekana wako bora sana.
Majizo tunafahamu ni mmiliki wa EFM, lakini Diamond Platnumz ni mmiliki wa Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Sasa waliwatoa watangazaji wawili, lakini kwa upande wa Majizo akaandaa tiza moja matata sana ambayo ilienda mjini sana, watu wakawa wameizungumzia.
Vimo vyao sio vya kutisha sana, huenda ikawa viungo vyao, miili yao ni ya kawaida sana, ina maana vimo vyao vinalingana sana na vimo vya hapa Tanzania.
Akaenda kumchukua Masanja ambaye alikuwa Wasafi, akamchukua akampeleka kwake ambaye ni kwake ambako ni EFM.
So ni wachezaji ambao
Sasa hivi kuna picha ambayo unaiona hiyo ya Diamond Platnumz akiwa kwenye pikipiki, lakini Majizo akiwa kwenye gari.
wana muonekano wa kimazoezi na wana muonekano ni kama vile ni wachezaji wa hapa hapa Tanzania, ni kama vile wachezaji ambao wanaendana na philosophy ya hapa Tanzania.
Ile klipu ya Majizo alikuwa ameendesha pikipiki hiyo hiyo ambayo unaiona hapo, lakini kwenye ile klipu kuna picha, kuna sehemu ambayo Diamond Platnumz anaonekana yuko kwenye gari kama ambavyo unamuona hapo Majizo amevaa kanzu na nini hivyo.
Si wachezaji wa kuogopwa sana, miili yao ni ya kawaida sana, vimo vyao ni vya kawaida sana, vinalingana na wachezaji wa hapa hapa Tanzania.
Sasa hii ni picha ambayo inasambaa sana.
Hao ni Marumo, bado wakiendelea kufanya jaramba, bado wakiendelea kufanya mazoezi ya hapa na pale.
Sasa watu wanajiuliza kwamba je, ni picha halisia ambayo labda Diamond Platnumz amechukua pikipiki ile ile, sababu kuna taarifa zingine kwamba kuna mtangazaji mwingine ambaye watatu ambaye inasemekana kama sio Oscar Oscar basi ni Bidazen ambao pia wameacha kazi kule EFM.
Lengo tu ni kuweka mili sawa. Na huyo unayemtazama hapo aliyevaa nguo nyeupe, huyo ni coach wa kikosi hiki cha Marumo.
So ni picha ambayo inasambaa sana, watu wanajiuliza kwamba kweli ile pikipiki amechukua Diamond Platnumz ama vipi?
Ni jinsi gani kocha alivyokuwa ameambatana na wachezaji, ameambatana na benchi la ufundi.
Hakuna mtu ambaye anafahamu, lakini ni amebaki masaa machache tu kutangazwa kwa huyo mtu watatu ambaye amechukuliwa na Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa EFM.
Ni kocha ambaye anaonekana ni kocha wa wachezaji, ni mtu wa watu, anaelewana na wachezaji wengi kweli kweli.
Sasa tusubiri tuone ni nani ambaye atakuwa amejiunga na Wasafi kati ya Bidazen pamoja na Oscar Oscar.
Nipo karibu sana na wachezaji, bado wakiendelea kufanya warm up, mazoezi, kufanya miili yao kuwa bora zaidi, kuifanya miili yao kuwa katika sehemu iliyokuwa bora zaidi.
Tufahamu tu kwamba tayari Majizo ameweza kuwaaga wawili hao, yani Oscar Oscar pamoja na Bidazen, amethibitisha kwamba wameacha kazi EFM.
Nikukumbushe tu kwa haraka haraka, hii ni miongoni mwa timu ambayo inayoenda kushuka daraja katika msimu huu 2022 2023 katika ligi ya PSL kutoka kule South Africa. Marumo wako nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi, na Young African hapa Tanzania wao wanashika nafasi ya kwanza ambao ndio mabingwa kuelekea msimu huu kabla msimu haujaenda kumalizika. Bado mchezo mmoja, bado alama tatu tu ndio waweze kutangazwa katika mzunguko huu ama na ligi hii ya Tanzania Ligi NBC Premier League. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambazo zinazoenda kukutana, kila mmoja yuko bora katika eneo lake. Marumo wao wakielekea kushuka daraja katika ligi ya South Africa PSL, lakini vile vile Young African wao wakiwa nafasi ya kwanza wakiwa kuelekea kwenda kutawazwa kuwa mabingwa wa 2022 2023. Ukiatazama tu mchezaji mmoja mmoja, mshambuliaji ambao wao ni hatari sana kwenye kikosi hiki cha Marumo ni Ngara ambaye pia ana magoli matano pamoja akiambatana na mshambuliaji wa Young African Fiston Kalala Mayele, wao wakiwa na magoli matano matano. Kwa mchezo huu unaenda kutoa taswira kwa timu zote mbili, kama Mayele kesho akishinda ama Ngara naye pia akishinda, basi hawa mmoja wao anaweza kuwa kwenda kuwa mchukuaji kiatu cha dhahabu katika msimu huu 2022 katika mashindano haya ya CAF Confederation au kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni visasi vya timu mbili ambavyo vinaingia katika mechi hii ya kesho. Kwanza kupata nafasi ya kuelekea katika hatua ya fainali, la pili ni kutoa nafasi kwa mfungaji bora katika mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bado nikiendelea kukujuza zile update ambazo ulizokuwa hauzifahamu. Huyo aliyevaa fulana nyeupe, huyo ndiye anaitwa Dale Kerry, ambaye kocha huyo alishawahi kuifundisha timu ya hapa Tanzania Wekundu wa Msimbazi Simba. Aliweza kuipa mafanikio makubwa sana, lakini sio makubwa kihivyo, lakini fahamu ya kwamba alishawahi kuifundisha klabu ya hapa Tanzania. Lengo tu kwa maana kwamba anaifahamu Tanzania vilivyo na anaifahamu Tanzania na anaifahamu ligi ya hapa Tanzania. Ni ligi ya aina gani iliyokuwa bora ndani yake, iliyokuwa na filigisu ndani yake. Hiyo ndio ligi ya Tanzania, lakini kwa hivi sasa anaendelea kuinua South Africa kule ligi ya Marumo, na ukumbuke kwamba ipo nafasi ya 14 katika msimamo wa PSL katika ligi ya South Africa. Ujio wao kufika hapa Tanzania kidogo kulikuwa na maswali mengi sana. Watu wengi walikuwa wanajiuliza Marumo anacheza Jumatano wai mpaka leo Jumatatu mpaka Jumanne hakuweza kufika hapa, lakini ufahamu kwamba Marumo amefika hii leo saa 12 jioni katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Marumo wao wakiweza kuwasili hapa ikiwa ni siku moja tu kabla ya mchezo. Kikawaida ni unaweza kusema kwamba huenda kawa wao wanajiamini kile ambacho wanachoenda kukifanya siku ya kesho, lakini kikawaida kwa kuijua tu hali ya hewa itakiwa waje ndani ya Jumamosi ama Jumapili kuja kuzoea hali ya hewa ya hapa Tanzania. Huenda ikawa hali ya hewa ya hapa Tanzania na hali ya hewa ya kule South Africa huenda ikawa hali ya hewa zinafanana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wao wakaona bora waje siku moja kabla ya kuelekea kesho, mchezo ambao tukipigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Na hapa hii sasa hivi ni saa 10, wao wakiendelea kufanya training kwa lengo la kutaka kujaribu uwanja, kutaka kuangalia uwanja mzuri, na kama unavyotazama pitch yake ya hapa Benjamin Mkapa, ni kweli pitch inaridhisha, pitch bora zaidi, uwanja mzuri, pitch imekuwa salama zaidi, hakuna mabonde mabonde wala hakuna changamoto yoyote ile ambayo inayotokea hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini tu fahamu ya kwamba kesho wanaingia dimbani kucheza na Young African ya hapa Tanzania. Huu mchezo unatoa taswira ya mchezo wa awali dakika 90 zinazokuja kule nchini South Africa. Ni mchezo ambao Yanga anatakiwa aweze kujipanga kwa ubora zaidi na hapa sasa ni mwisho wa matangazo haya. Hii ni Shingo TV popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya Tanzania, basi tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram ama TikTok, tunapatikana kupitia Shingo TV. Hii ni Shingo TV na hapa tulikuwa tunakujuza habari za kimichezo, na hao unaowatazama hapo ni kikosi cha Marumo. Unavyowatazama tu haraka haraka, hawakuja wengi sana. Benchi la fundi pamoja na wachezaji wamekuja timu ya kawaida sana, lakini watazama. Lakini baadhi ya wachambuzi hapa Tanzania wametoa tahadhari kwa klabu ya Young African kwamba wawe na tahadhari kubwa kweli kweli, sio timu ya kubeza, sio timu la kusema labda uwezo wao, kwa sababu kule wanaongoza wapo katika nafasi ya 14, nafasi za mwisho kushuka daraja, basi ndio huenda ikawa ni timu ya nini, lakini sio hilo. Hii ni Shingo TV, asante na.